Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu kuelekea mchezo wa kesho, kwa maana wachezaji wote wa Simba Queens wako salama, kwa maana hakuna mgonjwa, hakuna ambaye atakosekana kwa ajili ya kuumwa katika eneo lolote. Lakini la pili pia tunashukuru Mungu kwa maana maandalizi yote ya kuelekea mchezo wa kesho yanaendelea kukamilika, lakini pia yashakamilika kwa kiasi kubwa sana, kwa maana kile ambacho tunahitaji kama Simba na wana Simba na viongozi wa Simba tayari katika asilimia 60 kimeshakaa tayari kabisa. Kwa kuwa vile vile kwa sababu Yanga nafahamu toka mwaka wa tatu sasa hivi. Kwa maana mabadiliko ambayo yapo ni yale ambayo kwa wale ambao hawaendi kuangalia Yanga kuonesha mabadiliko gani ambayo yakizungumza. Lakini kwa uhalisia nimewapongeza Yanga kwa maana kile ambacho nakifanya wameleta uhalisia sasa mechi ya Simba na Yanga kuwa ngumu, lakini mechi ya Simba na Yanga kuzungumzwa leo hii kuna press kubwa kitu kama hicho, kwa sababu Yanga wamebadilika lakini Simba wanaendelea kubadilika. Kwa maana katika mechi ya kesho uhalisia wa dakika 90 timu ya Simba Queens ina asilimia kubwa sana kiufundi. Upande wa Simba kuna pressure aina yote kwa sababu katika mwendelezo wa timu ilivyo, kwa sababu mwaka jana Simba Queens walikuwa mabingwa. Mwaka jana tunafikia mpaka time hii tayari Simba ishapoteza mechi mbili, tayari Simba yuko kwa nafasi ya tatu. Kwa maana pressure ipo, sijui inatokea wapi, lakini sidhani kuelekea katika mchezo wa kesho kwamba Simba Queens au uongozi wa Simba au technical bench ya Simba inakuwa na hofu kwa ajili. Lakini nafikiri pia kocha wa Yanga ametangulia, kapteni wa Yanga ametangulia, mmeona sura zao na taswira zao zinavyozungumza kuelekea mchezo wa mechi ya kesho. Kiuhalisia hata nyinyi waandishi habari mnajua uhalisia wa mechi ya kesho kwamba Simba ana alama ngapi na Yanga ana alama ngapi. Kocha msingi ni kuwakaribisha tu wapenzi wa soka na wapenzi wa Simba na Yanga kuja kusupport timu zao, pia kuangalia performance za vilabu vyao. Kwa sababu kwenye ligi huwezi kufunga mechi moja ukapoteza. Kimahesabu watu wanapiga hivyo, lakini kwa uhalisia kamili Simba anacheza mechi za nani na Yanga anacheza mechi na nani. Endapo siwezi kuzungumzia, lakini haiwezi kutokea kama Yanga kushinda mechi ya kesho, lakini bado Yanga anakwenda kwenye mlima anakutana na JKT ambaye anakutana na nani Ruvuma ambao tayari Simba ashapita huko. Kule ambapo Yanga alipata matokeo ndio Simba ambapo anakwenda kushinda goli 20, goli 15. Kwa maana uhalisia kamili tuwakaribishe watu wote wajiangalie mpira wa Simba na Yanga kesho kwa taswira mpya ya ligi ya Tanzania. Geni na nyumbani kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye ligi wote ni wa Tanzania, wote wanacheza katika viwanja hivyo hivyo, kwa sikupe tabu kuhusu kutoka draw ya mara ya kwanza. Lakini vile vile kama tusingepata draw mechi ya kwanza leo tusingekuwa na press kubwa kama hii, kwa maana pia tuwepe vile vitu support ili viweke mvuto kidogo. Kwa upande wangu mimi na timu yangu tunafahamu kwa sababu ndio kutoka draw, lakini draw ile pia imesaidia kuweka mwamko kwa mechi ya kesho, kwa maana inazungumziwa sana, Yanga wapo juu, Simba wapo wapi, lakini wakishie kiufundi zaidi. Hem, tuhamasishe watu waje uwanjani washuhudie mpira. Yanga badilika vipi, Simba wako vipi? Lakini katika malengo ya Simba naamini kabisa uongozi wa Simba kupitia mlezi wameshafanya kila kitu kwa juu yao, kwa maana morale ya wachezaji, kila kitu ambacho kinahitajika wameshakifanya. Kwa kazi iliyobaki ni technical bench na wachezaji kukamilisha katika mechi ya kesho. Ndo Yanga atakapoishia katika nafasi yake.
Asante.
Cha kwanza, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa mimi binafsi nahisi mwalimu ameshatoka, amezungumza mengi. Kwa hiyo kwa kwetu sisi kama wachezaji au kama mimi captain, tushamaliza ndani ya uwanja. Kwa hiyo mwalimu ameshamaliza, tumebaki sisi wachezaji kesho kwenda kutimiza kitu ambacho tulikuwa kimepangiwa. Kwa hiyo nakaribisha Watanzania wote kwa ujumla, hususa watu wa Simba Sports Club waje kuiangalia timu yao. Naamini kesho mapema tu tunamaliza kazi. Ubora huwezi ukatufanya sisi kesho kushindwa kupata matokeo. Ubora utabaki ubora kwa wao, kwa timu nyingine, lakini kwa upande wetu sisi, kwa sababu tuna malengo mengi sana na kama Simba Queen au kama Simba Sports Club kuendeleza kutaka kuchukua tena ubingwa mara pili. Cha kwanza nashukuru Mungu pia kuwa kwenye sekta hii, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Nahamasisha wanawake wenzangu walio wengi walikuwa majumbani wajitokeze, kwa sababu tunaenda kwenye siku ya mwanamke duniani. Tutapokuwa kesho na hisi patapojawa na wanawake wengi, itakuwa tunawapa morali wale ambao watoto wanapochukia wanakuja kwenye sekta ya michezo. Kwa juzi mimi kuonekana pale, kwa sababu cha kwanza nilikwenda kutizama Mlandizi, cha pili nilikuwa nimeenda kujiandaa kwa sababu kwenda kutizama Simba Sports Club mida ya saa 1. Na ubora wao Yanga, narudia tena, ubora wao hauwezi kutufanya sisi tukashindwa kupata matokeo kesho. Narudia tena, ndio hicho.